Mpenzi mtazamaji, karibu sana kwenye episode yetu nyingine ya The Mic, The Mtaalam Insider Circle. Leo niko na my brother Amos Nyanda, copywriting guru.
Yes. Copywriting guru.
Karibu sana.
Thank you very much, brother.
Mkali wa maandishi. Ukisoma matangazo ambayo anaandika utaelewa kwa nini nasema hivyo. Lakini pia ukifuatilia soko la vitabu kwa Tanzania kwa kiwango kikubwa, vitabu vingi vya kuuza kwa maana ya sales ambavyo vimebadilisha game kwenye hii industry ya information marketing, lakini pia mitandao ya kijamii kwa kizazi hiki. Utakubaliana na mimi kwamba Amos ameandika vitabu bora kabisa ambavyo vimebadilisha mtazamo na kuwasaidia vijana wengi kuingia kwenye industry na kuweza kuuza. Karibu sana, my brother.
Thank you very much, brother. Thank you very much. Thank you very much kwenye the Mtaalam Insider Circle.
Insider Circle. Yeah. Tunaiita circle kwa sababu ya kutaka kutengeneza hiyo sehemu ambayo tunaweza kuwa tunakutana na watu kwa ajili ya kupiga story, kujengana na kuweza kupata common understanding. Maana mitandao ni kama inakuwa inatupoteza sana hivi. Amos, tukizungumzia vitabu vyako vya mwanzo kabisa, Mgodi na Hela, vina impact gani kwenye maisha yako?
Honestly, ni kubwa. Impact ni kubwa. Na mimi labda nazungumzia pande mbili. Upande wa kwangu na upande wa Wale nawalenga.
Upande wa watu.
Labda nianze kwa wale ambao nawalenga. Kwa wale ambao nawalenga, honestly, vitabu ambavyo vimeokoa pesa za watu wengi sana na vimefanya watu watengeneze hela nyingi sana. Kwa sababu as you know, shida actually huwa haipo kwenye kuwa na product nzuri au kuwa na huduma nzuri. Shida huwa ipo kwenye
Kwenye kuiuza.
Ile huduma ambayo tayari unayo. Sasa vile vitabu vinaenda kuwafungua watu exactly on how they can sell their product. So you can see kwamba ni kama key ambayo inaenda ku unlock potential za watu wengi sana. Hiyo impact ya kwanza. Impact ya pili, kwa upande wangu actually vimenipa freedom. I'm free, man. I'm free. I'm very free. I'm very free.
The freedom in terms of what? Eleza vitu, eh.
Freedom in terms of time. Financial freedom pia. Kwa sababu zile ni passive income. Ni asset.
Sawa.
Ile ni asset na as we know, hakuna kitu ambacho kinauza kama taarifa. Unajua wengi bado hawaamini, lakini taarifa zinauza sana.
Sahihi.
Buy information as much as they buy product.
Sahihi.
Kwa hiyo vitu vingi vimenipa, by the way. Mimi of course
Hii picha inakukumbusha nini hii?
Hii picha inanikumbusha nikiwa Vodacom. Hiyo hapo. Hii picha bwana, nilikuwa napigiaga kabisa. Haya, I say, nilikuwa napigiaga suti na tai. Unakaa pale kama 9 to 5. Ingia saa 2 kazini, alafu natoka saa 11 jioni.
Angalia huko.
Hii picha nikiangalia kwa nakumbuka mbali. Sasa kuna nyingine sishaga, hiyo ndio nimecheka balaa.
Sawa.
Tuko nimevaa na sare kabisa pale. Imeandikwa hapa "The future is exciting."
Ukiwa unatizama hii picha unakumbuka nini ukilinganisha na mazingira ya sasa hivi ambayo transformation ambayo umekuwa nayo?
Actually huku ni kama vile nilikuwa nipo kwenye box.
Box.
Nilikuwa nipo kwenye box. Yaani nilikuwa kama vile nilikuwa nimefungiwa kwenye box. Kwamba unapangiwa kila kitu.
Sawa.
Unaambiwa fanya hivi, fanya hivi, amka muda fulani, funga muda huu. Lakini sasa hivi I can do anything freely kabisa. Sasa nikaamua leo nafanya kazi masaa 12. Nobody hakuna mtu anaweza akani. Kwa hiyo honestly, mara nyingi watu wanawaambia ukitaka kujua uwezo wako halisi jinsi ulivyo, fanya kazi yako mwenyewe.
Fanya kazi yako mwenyewe.
Yes, yani ukifanya kazi ya mtu sio kwa ubaya actually, of which ni what we must start from somewhere. Lazima uanzie sehemu kwanza kabla Lakini mimi mara nyingi wanasema ukitaka kujua uwezo wako halisi exactly wa ndani jinsi ulivyo, fanya kazi yako mwenyewe ndio utajua exactly.
Sahihi.
Na kazi yako cha kwanza utajua uwezo wako kwa upande wa discipline, na pia upande wa productivity.
Sawa.
Unajua watu wanaamini kwamba ukijiajiri unapata muda wa kupumzika, kwamba kila siku naingia kazini saa 2 natoka, nikiajiri nataka nikiwa nafanya kazi mwenyewe na napumzika.
Ah, sio rahisi.
Ni kinyume chake. Ukifanya kazi yako inakuwa mara mbili ulivyokuwa kazini, ulivyokuwa umeajiriwa. Kwa hiyo ndio kweli ambao watu wengi hawajui.
Kwa sababu Kwa sababu hauna mtu wa kumlaumu.
Unalaumu nani sasa?
Kwa hiyo lazima udedicate kile unachokiweza.
You are responsible for everything. Mauzo ambayo ikosekana, up to you. Ukishindwa kulipa kodi ya nyumba au kodi ya ofisi, ukishindwa kulipa matangazo, chochote kile.
It's up to you.
Sawa.
Kumlaumu.
Na Amos, tukirudi kwenye stori yako ya namna ulivyotoka Vodacom. Nimekutana na watu wengi sana wako kwenye industry. Wengi huwa wananiuliza kwa sababu mimi kazi naoifanya inanipa uhuru wa kufanya vitu vingi. Kwa hiyo hainibani kuweza kufanya hivi vitu. Kwa hiyo wakati mwingine mtu anashangaa, unawezaje kuwa unafundisha chuo lakini pia huku mtandaoni wewe ndio unaongoza kutengeneza content? Kwa hiyo mimi kazi hainipi changamoto kwenye uhuru wangu na time. Nataka kujua kwako. Ulipokuwa unafanya kazi Vodacom, kutaka kutoka kazini, uache kazi uje ufanye issue mtandaoni. Ni mawazo gani ambayo yalipitia mpaka ukasema sasa kwamba hapa natoka, sirudi tena? Yaani ni kitu gani ambacho kilisema sasa now is the time, let me go? Ni fedha ulikuwa nazo ama kitu gani ambacho kilikupa sababu sasa kwamba now is the time?
Unajua mzee, watu wengi huwa hizi kitu siwaambiaje. Mimi wakati naacha kazi nilikuwa na shilingi 70,000 kwenye M-Pesa.
Sawa.
Honestly mpaka sasa hivi nashindwa kujua wapi nilipata courage hiyo. Honestly nashindwa kujua. Yaani wakati naenda kupeleka kwa hiyo nasema naacha hii kazi. Nilikuwa na shilingi 70 kwenye M-Pesa. Wallahi. Yaani ndio mali nilikuwa nayo.
Ulikuwa na maandalizi yote.
Kabisa. Kitu kama nilikuwa nacho mkononi, nilikuwa ni kitabu cha mgodi.
Au kumeshakiandika tayari?
Exactly, kitabu cha mgodi. I had mgodi. Yaani nilikuwa tayari mgodi. Kwa hiyo nilikuwa na imani na kile kitabu kiasi kwamba sijui nilikuta wapi imani. Na cha ajabu ni kwamba hicho kitabu ndio mimi nakwambia breakthrough yangu mimi katika mtandaoni ni kitabu cha mgodi.
Kitabu cha mgodi.
I'm being honest with you. Na hii ilikuwaje? Ngoja nikwambie jinsi ilivyokuwa. Kuna mentor wangu mmoja anaitwa John Carlton. Kama cha kumsikia. John Carlton ni copywriter, mwanafunzi pekee wa Gary Halbert ambaye bado yuko hai mpaka sasa hivi. Na ndio the most paid copywriter duniani kwa sasa hivi. Anaitwa John Carlton.
John Carlton.
Alisema kitu kimoja ambacho kili make sense sana kwangu na mara nyingi watu wengi wanawaambia. Wengi tu nawaambia hiki kitu. Anaambia watu huwa hawaiti wataalamu kwa sababu ya kujua vitu. Ah. Because they have a book on the niche.
Book. Uko sahihi.
Yaani watu wanaitwa wataalamu kwa sababu wana vitabu kwenye niche zao, sio kwa sababu wanajua kwenye niche zao.
Uko sahihi.
Kwa mfano, sio mfano. Wote mpo kwenye finance niche, si ndio? Sawa eh? Huyu wote mnafundisha issue ya finance, investment, mambo ya saving na budgeting, si ndio? Alafu mkaenda sehemu labda kwenye event. Wewe uko na business card, mimi na business card, alafu akaja jamaa mmoja ana kitabu. Unadhani nani ambaye ataonekana expert kati yenu watatu hapo? Yule mwenye kitabu au mwenye business card?
Kitabu kina nguvu.
Sio kama umenielewa.
Kitabu kina nguvu sana.
Kitabu kina vitu vingi sana. Na nakumbuka hichi kitu nilimwambiaga pia Neema Kaniki. Neema Kaniki utaongea na yani mtu ambaye alimpush Neema kuandika kile kitabu. It was me. Wakati nakuja Dar.
Vitabu ina nguvu sana na ni njia mojawapo ya kuongeza credibility na uaminifu kwa sababu moja ya kitu ambacho recently nimekuwa nikijifunza na ambacho kinahuzunisha sana ni kwamba watu wengi huwa wanakuwa na maarifa mengi sana kichwani, lakini kwa sababu ya kushindwa kudocument vitu, kudocument processes, unajikuta kwamba umefanikiwa kufika kwenye kitu fulani, lakini hujui umefikaje pale.
Kitabu na alipotoa kitabu
Umefanikiwa kutengeneza biashara, lakini mtu akikuuliza umefikaje hapo, unaweza kunifundisha, unakuwa hujui, huna maarifa.
Hujui
Na ndio maana watu wengi wanakuwa na biashara ambazo zimedumaa, hauwezi kureplicate. Yaani hujui umefikaje pale. Na maarifa kwa uhakika inatakiwa uwe na namna ya kudocument ili ukiweza kutrace uwe na sehemu ya kutokea na sehemu ya kufikia. Na unapoandika sasa vitabu unakuwa umeweka misingi yako, siri na kila kitu. Kwa hiyo you are right, na mimi nakubaliana kabisa nayo kuhusiana na uandishi wa vitabu.
Nani mmoja aliniambia, mimi na karibu kabisa. Kama sisahau kitu. Alex Hormozi. Anataka kusema kile ambacho najutia kwenye maisha yangu mpaka sasa hivi ndio document my journey.
Yeah. Niliona hiyo.
Document safari yake jinsi alivyoanza mpaka alipofika hapo. Ndio anajutia maisha yake mpaka sasa, anajutia maisha yake.
Niliona hiyo.
Kwamba alipokuwa anaanza kule, the way ana hustle kupiga zile picha wakati ana hustle. Yaani kuanzia alipoanza tangia mwanzo mpaka sasa hivi alikuwa na document sehemu. Angepiga hela nyingi sana.
Unajua uko sahihi Amos. Unajua kama mwezi mmoja uliopita nilikuwa sehemu moja ambayo nilienda kutembea na washikaji. Sasa niliondoka kwa haraka, kwa hiyo sikula lunch. Kwa hiyo nikabidi niende nile kule. Sasa na nilikuwa nakula mayai kwa maana Napenda kula mayai as functional eating, eh? Sasa nikashangaa yule mama alikuwa anatoa yai, anamenya, anamenya, anamenya. Anatumia kama dakika 2 mpaka dakika 3 kumenya yai moja. Sasa ilipofika zamu yangu, alivyomaliza kunitengenezea, nilivyolionja nikagundua lile yai ilikuwa halijaiva vizuri. Sasa nikamfundisha tu kitu kimoja, nikamwambia tu kwamba haya mayai kwa vyovyote vile umeyachemsha kwa dakika zisizozidi dakika 10. Lakini yai ili liive vizuri, litoke lenyewe, chemsha kwa dakika 20. Kwa hiyo yai ukichemsha kwa dakika 20, ukitoa lile ganda unakuwa kama unamenya. Kwa nini natoa story hapa? Kuna vitu vingi vidogo vidogo, vingi sana vidogo vidogo ambavyo kuna mtu yuko kule anasema hiki siwezi kumfundisha, watu watakuwa watu wanajua namna ya kuchemsha mayai. Sasa imagine huyo mwanamke anauza mayai ndio biashara yake, lakini hajui process ya kuchemsha mayai. Sasa jiulize hapo unapotusikiliza, ni watu wangapi ambao wana maarifa kwenye upishi, kwenye sio kutengeneza vitu, sio watu wa mechanical, sijui watu sijui wa seremala, lakini tunachukua poa hizi information. What if kila mtu akaamua kupackage ujuzi ambao uko nao na akaamua kuuza?
Na mimi kuna kosa moja ambalo na watu wengi pia wanafanya hilo kosa. Assuming people know what to know. Yaani hiyo ni kosa ambalo limenigharimu sana. Kwa assume tena kujua mimi na wewe wanakijua. Yaani si unaona unakijua kitu wewe. Unasema hiki hakuna mtu atalipia hiki, hiki wanakijua hiki. It's not that. People don't know things. Watu hawajui vitu. Mimi
Ni kweli, ni kweli.
Yaani kile ambacho wewe unaona kijinga ambacho wewe unakijua na hiki hiki hapana. Ndio kile chenye hela. Na from my experience kitu ambacho nakidharau mimi nikitoa ndio watu wanalipia ndio kile ambacho ndio hiki hiki hiki. Ambacho nakiamini hiki. Hata kwenye copy vile vile. Nisema hii copy nimeandika hapa.
Yeah, uko sahihi.
Naweza kufanya vizuri lakini unasema hii kama sielewi. Kiingia sokoni boom.
Na unajua kinacholeta tofauti hapo ni nini?
Yeah.
Ni kama kila kitu kimeshafanywa. The only thing ambayo haijafanywa ni story yako. Kwa hiyo Amos anaandika vitabu vya copywriting vingi. Kuna kijana yuko kule anaweza kaingia kwenye game ya copywriting akaandika vitabu vyake vikauza vizuri kwa sababu story yake kwenye copywriting hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kuizungumza na kuiandika.
Iko tofauti. Na unafahamu Sam Ovens? Sam Ovens kuna kozi yake mwaka inaitwa Consulting Accelerator. Ile kwa ni kozi kubwa kuliko kozi zote maisha
Mm.
Ni kubwa sana. Alisema hivi. Alisema if you want to mythologize yourself in the marketplace, know how to create a good story. Unajua maana ku mythologize, mythologize, yani ku mythologize maana yake ukitaka si nitumie lugha gani hapo
The good thing na mimi nilipata kuisoma hiyo course. Kumythologize mtu ni ile kufanya watu wakuzungumzie, yani kutengeneza mtu watu wakikukaa sehemu wanapiga story wanasema
fulani, yeah.
Kile kitabu nilisoma cha jamaa, kile kitabu cha Mgodi nilisoma cha Amos, kile kitabu kilibadilisha maisha yangu.
Exactly.
Mythologizing.
Hiyo. Sasa hiyo ukitaka upate hiyo kwenye niche. Mimi watu wanawaambia Milambo. Mimi ukipatia kitu zangu za kuanzia mwaka 2000 na kama mwaka 2000 na ngapi ile?
2020, 21, 22.
Hapo hapo. Watu huwa washindwa kujua. Mimi kuna mtu mmoja aliniuliza kuniuliza, huyo jamaa yuko nje alikuwa kuniuliza, how did you create your brand kwenye niche yako? Because kila mtu nikimuuliza kuhusu copywriting, they mention your name. How did you manage kuwa na kitu kama hicho? It's simple. Story, man, story. Story. Yani mimi kuna watu ambao wanajua story yangu ya Voda ambao hata hawanijui na wala siwezi kukutana nao. But they know nilikuwa nafanya kazi Voda. Nikaacha. Sio umenielewa? Na hiyo story huwa naisimulia kila kona, sijawahi kuona aibu, naisimulia kila kona. Kwa sababu hiyo story ya Voda, hiyo story yangu ile. Huyo sasa ndo mimi.
Hiyo
Hiyo ndio superpower yangu sokoni.
Hiyo umenikumbusha.
Sio kama umenielewa.
Nilivyokuwa naangalia ile episode uliyotumia last time.
Ile nani?
Kuna mtu kwenye comment kule. Sio jana nimemsahau, lakini nahisi yuko Mwanza yule jamaa.
Tangia mwaka 2017 anafanya copywriting.
Anasema labda wewe ulianza kufundisha na kuuza vitabu, lakini mimi nimeanza kufanya copywriting 2017.
Kumbe uliona hiyo?
Ilinifurahisha tu kwa sababu it doesn't matter what you do. Cha muhimu ni kwamba what impact are you leaving to the people.
Na hicho ndio kitu ambacho watu wengi huwa wanakimiss.
Sasa Amos, twende tujielekeze kwenye kitu kimoja.
Yes.
Kwa nini copywriting? Unatoka Vodacom, unaachana na kazi, why was it necessary kwenda kwenye copywriting na sio kwenda kwenye coding, sio kwenda kwenye ujuzi mwingine wote ule?
Hiyo swali, that's a very good question actually, very good one. Nili actually nili list niche nyingi honestly, nili list skills nyingi sana. Usione kama niko bahati nikuja kwa bahati mbaya. Sasa nili list vitu vingi sana pale fulani, nika list na lakini nikuja kuangalia skill ambayo kila skill inahitaji kuwepo. Yaani ni skill ambayo ni kama maji, yaani usipooga utafanyaje? Utayaoga. Ehe, kwa sababu ukisema unataka kupiga coding, bado utaenda kuuza, you need copywriting. Ukitaka upige labda social media marketing, ukitaka kutengeneza pesa, monetize, you need copywriting. Ukitaka kufanya closing, bado you need copywriting. Ukitaka kufanya content creation, you need copywriting. Yaani kila kitu ambacho kila high income skill ambayo utaifanya.
Mimi wanaita ni ujuzi mama.
Exactly. Na ndio ukweli ambao watu usipofanya copywriting, maana lazima utahire copywriter kuandikia copy. Yaani ni copy haiepukiki.
Sahi.
Wewe unafanya ads kama Joram pale, you need copywriting kuandika zile hook. Unafanya graphic designing, you need copywriting. Unafanya chochote, you need copywriting. Kwa hiyo ni skill ambayo nitaka niue ndege 10 kwa jiwe moja. Ehe. Alafu kitu kingine tu nje ya hiyo. Mi I love writing, bro.
I understand.
Eh, yani mimi
Hiyo naweza kuthibitisha.
Yes, yani mimi kuandika kwangu sio kazi, ni burudani. Mimi ukiniona nikiwa naandika copy, ukiwa umenichungulia unaweza ukacheka. Maana unakuta naongea mwenyewe nacheka mwenyewe. Yani naandika mpaka mfano nakumbuka kama mtoto ameona na nini. Yani nafurahi, yani naona. Sio ni kitu ambacho na enjoy kukifanya. Yani I'm enjoying to do it. Na I think hiyo pia ndio superpower yangu. Ndio maana unakuta watu wengi wanakuja kwenye copywriting, unampa miezi 6 anasepa, anapotea, anakuja unampa mwaka anapotea. Lakini mimi niko vile vile. Mimi kwangu sio kazi, ni kama burudani mimi kufanya copywriting. Na hakuna na skill ambayo inaboa kama copywriting. Ni skill ambayo inaboa vibaya mno.
Natumia akili
Yani ai, ai, ai. Mimi the more I write copies, the more napojifunza copywriting, I come to realize copywriting is not writing kabisa. Copywriting has a lot to do with thinking. Mimi kuna muda nikaa nipewa kazi ya mteja, nikakaa ndani nikazima kila kitu, simu nikaweka chumbani, nikakaa tu hivi. Just thinking. Nafikiria kuhusu framing, kuhusu headline, kuhusu offer. I'm just thinking. Unaweza kufanya masaa 3 4 umekaa tu blank umefikiria. Au nikakaa pale nje kwa watu, nikakaa kule nje, nikakaa mwenyewe, nimekaa tu mwenyewe, simu nimeweka ndani, nimekaa tu hivi. Nikitoka hapo Ndio kazi ngumu kuliko zote.
Na hiyo ndo kazi Kazi ngumu kuliko zote.
Kwa sababu watu wengi hawezi kukaa kuconcentrate wakatoa decision wakafikiri ngumu. Ndio maana kibongo bongo mimi nasemaga hakuna niche ambayo kibongo bongo bado iko wazi kama copywriting, kwa sababu watu wengi inaboa, wabongo wengi hawataki vitu vinavyoboa.
Uko sahihi kabisa.
Ni niche ambayo haina, yani haina burudani hata kidogo. You need to think, you need to read books, you need to write, yani hakuna raha pale. Sasa watu wengi, ah, naona kama ni mateso, wanaacha. Sio kama unielewa. Lakini sasa ndio kwenye hela.
Sahihi.
Umeona eh?
Wewe kuna mstari wako mmoja waga nakutana nao mara nyingi sana ukiwa unaandika. Wewe unasema, "Back in 2019 I left my employer's office for lunch Returned.
Eh, back in 20 and I never came back. I never came back.
Now writing copy For a living."
for a living. Exactly. Hiyo ni kama huwa ni kama pitch yangu, by the way. Ni pitch ambayo nimegeuza kwa mfumo wa story. Yaani ni kama kipindi fulani cha mfumo, mtu anakuwa interested, how was it? Kama inakuwa kama interested. Kwa mfano hii hapa, inasoma, ngoja, inasomeka hivi actually. Inasoma, ngoja tuangalie hapa, inasomeka hivi, nimesoma hivi, ngoja. Inasomeka, "I left my 9 to 5 office for lunch and never returned. Now writing copy for a living." Ehe.
Kila mahali nakutana nayo.
Eh, hiyo yes. Kwamba niliondoka ofisini, nasema naenda kula lunch, sijarudi mpaka leo. Kwamba ni kama semaje? Ni kama unajua, ni kama ndoto ya kila mtu ambaye yupo kazini, trust me. Yaani kama dream ya kila mtu ambaye yupo kazini. Mimi nakwambia ukweli. Watu wengi wanafanya kazi lakini kazi hawapendi kuifanya.
Ndio ile mtu anakuwa na furaha sana ikifika Ijumaa, alafu ikifika Jumatatu anakuwa na majuto.
Exactly. Na nasema vifo vingi vinatokana na siku ya Jumatatu. Eh, yeah, hiyo ni nani, ni tafiti kabisa imefanyika. Sio sasa waajiriwa wengi kwa siku ya Jumatatu. Kwa sababu siku ambayo wanafanya kazini.
Amos, Mimi nimefanya kazi na wewe kwa muda mrefu kidogo.
Yes.
Uh, Tukizungumzia mchakato wako wa kujifunza copywriting na kuweza kumaster ujuzi na kuweza kuwa bora kwenye hii industry. Hebu tupitishe kidogo kwenye mchakato wako wa kujifunza na kuweza kuwa bora kwenye huu ujuzi. Process ambayo mtu yote anaweza kuitumia kwenye ujuzi wote ile ambayo anataka kujifunza, kwa sababu naona moja ya changamoto kubwa ni watu kuwa na mawazo mepesi mepesi kwenye yani unakuta watu wako kwenye industry fulani lakini mawazo mepesi mepesi sana, yani there is no mastery. Tell us what it takes kuweza kumaster ujuzi kama ambavyo unaweza kufanya kwenye copywriting.
Okay. Kitu cha kwanza kabisa ambacho nataka kufanya, actually you have to be sold 100% on your skill. Unajua kwa maana kwa sold? Maana kama akikata damu akaenda kupima DNA wanakuta imeandikwa ile ule huo ujuzi.
Sawa. Kama mnyama vile.
Eh, mimi ukaenda kwenye pima DNA unakuta pale imeandikwa copywriting, ndio ugonjwa ambao uko ndani. Sio kama nielewa. Kwa hiyo ni kitu ambacho yani kwanza nataka uamini kwamba hii skill hii ndio ambayo itanitoa mimi. Brother, mimi wakati najifunza copywriting skill nimeshakuja temptation nyingi sana. Nikaambiwa forex inaweza kutoa, sio kama nielewa. Nikaambiwa hii skill hii ndio inaweza kutoa kwa sababu ina demand kubwa, nikaambiwa skill hii. Lakini mimi watu wengi wa karibu wanajua. Mimi nilikuwa nawaambiaga. Mimi dola milioni 1 yangu ya kwanza itatokea kwenye hii skill.
Sawa.
Ndio skill ambayo ndio kitu ambacho huwa nawaambia. Mimi ndio kusema ndio kitu ambacho huwa nawaambia hicho. Mimi jinsi nilivyoanza, honestly. Na hapa ndio mistake ambayo watu wengi wanafanya. Ushajifunza skill, labda umesha master hiyo skill. Wazo linalofuata ni hela. Kuna kitu huwa wanakiruka. Sasa kuna kitu wanakiruka na hicho kitu ambacho mimi kilinisaidia sana, honestly kilinisaidia sana. Mimi nilikuwa naamka saa 10, saa 11 na rekodi zile nini zile Zile voice note kwenye Tecno C9.
Voice notes.
Nilikuwa Tecno C9 simu yangu nilikuwa nafanya.
Ah, hiyo simu nimewahi kumiliki, ilikuwa kali sana hiyo simu.
Kali sana, ilikuwa slim fulani kizuri sana.
Mm, naikumbuka.
Tecno C9. Nilikuwa naamka saa 11 na rekodi voice note na nini mbili. Somo la asubuhi, mchana na jioni. Ilifika kipindi sasa ya kufundisha jioni. Ikabidi ninunue kitabu Amazon, nipige msuli. Sio kama umenielewa. Kuna muda unakuta Si online.
Ulikuwa unafundisha wapi hapo? Mm, okay.
Hiyo sa wakati bado sija actually nilikuwa bado sijaacha kazi official kabisa. Sio kama umenielewa. Kuna baadhi ya kitu najua kabisa hapa kuna gap, kuna ile gap hapa.
Sawa.
Lakini bado kuna kitu bado nakimisi, bado nakimisi. Kwa hiyo ikabidi niingie Amazon nitafute madini ambayo yako deep kwenye hicho kitu, nile msuli, nielewe. And then baada ya hapo na kuna vitu navitest hapo nakuja kufundisha. Sio kama umenielewa.
Uko sahihi. Unajifunza, unaenda kuapply.
Exactly.
Unajifunza, una apply.
Na ndio maana mimi nawaambia, mimi I don't teach what I know. I teach what I do. Na huo ndio tofauti wangu na watu wengine wengi. Hivi video yangu mimi nikifundisha mtu nikiwa ambacho tayari nishatest.
Fundisha unachojua.
Exactly.
Unafundisha unachofanya.
Ninachokifanya. Umeona? Mimi nimejifunza kwa Dan Lok. Okay? Dan Lok course zake nyingi kwa hiyo kugundua zinazungumzia mindset ya wazungu. Kwa kwamba high ticket za Dan Lok ukaenda Bongo kuuliza bila moja.
Uko sahihi.
Kuna vitu inabidi kuchukua vitu viache. Sasa kuna watu wanaweza kusema mtu anakuja anabadilika Bongo hapo. Utoboi. Bongo wana mindset yao na jinsi ya kuuza. Kwa hiyo nikishajifunza kitu nakiingiza kwenye akili mimi mwenyewe kwa sababu I have a product that I sell online. Then baada ya hapo nakuja kushare kwamba hiki kinafanya kazi.
Hii ni siri.
Umeona?
Hii huyu uliozungumza hapa ni inaweza kuchukua ni kama kitu kidogo, lakini ndio siri ya mafanikio. Kuna mentor wangu mmoja wa Nigeria anaitwa Ugochukwu Omeogo.
Eh, okay.
Yeye huwa anapenda sana kusema hii falsafa: "Until what you know becomes what you do, you don't know anything." Until what you know becomes what you do, you don't know anything. Yaani kama huishi vitu unavyovifanya, Hauna tofauti na ChatGPT.
Haujui. Eh, haujui.
Haujui kitu chochote. Kwa hiyo lazima uishi kwa vitendo vitu unavyovifanya, ndio unakuwa bora kila siku.
Exactly. Na mimi watu huwa nawaambia, ukitaka kujua kitu kingine mtu anakijua, mfundishe mtu mwingine hicho kitu alafu atengeneze hela.
Sahihi.
Utajua kama hicho kitu unakijua unakifanya.
Sahihi.
Ukiona atengeneze mtu hela bado hujui.
Inabidi urudi shule.
Eh, bado hujui. Ukiona mtu yule mfundishe kitu akatengeneza kikamuingizia hela.
And then you know, hela huwaga haiendi kwa mjinga. You might know something lakini you can't get it. Kwa hiyo until you monetize what you have been taught by somebody and then you know that thing. Sio, umeelewa? Sasa kuna equation ambayo watu wengi huwa wanaikamilisha, hawaikamilishi. Learn something. Kwanza huwa tunaanza kwenye mindset.
Sahihi.
Mindset, mindset, mindset. Mindset ya kwanza, you are not selling, you are serving.
Sawa.
So when you say I'm not selling something, I'll be serving or I'll be helping.
Inabadilisha kabisa ulimwengu kichwani.
Kila kitu Yani. Mimi nakwambia, kama motivation ya kufanya kitu kufanya ni hela, you are going to fail. Sababu ukipata hela maana yake kitu kufanya tena. Sio kama umeelewa. Kile kama unachokifanya kama haulipi hata shilingi 100 unafanya kwa energy ile ile. Hapo ndiko there where you belong.
Sawa.
Mimi nacho umeona hii copywriting. Mimi kuna muda nilikuwa siangazi hela kabisa. But I was teaching every day. Yani tena Bila kuchoka.
Injili inaenda mbele.
Yani I was just sharing, teaching, teaching, teaching. Na mimi nakwambia kitu kimoja. Kuna umeona ebook yangu ya mgodi? Ebook yangu ya mgodi niliiachia kama ebook kwa mkakati. Ebook ya mgodi mimi sikuiachia kama niliachia na niruhusu watu wa share, watumiane. Siku mind. Kwa sababu I knew what I was doing.
Sawa.
Ebook ya mgodi imeniletea wanafunzi imeniletea wateja wengi zaidi wa high ticket kuliko kitu chochote. Kwa hiyo ebook ya mgodi kwangu ndio kama bait.
Kama value ladder imekaa vizuri.
Mtu atakwambia, okay, kama ebook ya shilingi 10,000 jamaa katoa thamani kama hii. What if nikilipia 500,000?
Inabidi iende kichwani.
Exactly.
Sahihi.
Na mimi mara nyingi huwa nawaambia watu wengi wanaogopa kushare free value, wanaamini kwamba kushare free value si labda, I don't know.
Ni kama kupoteza.
Eh, mimi nakwambia kitu kimoja. Mtandaoni usiwe, tunasema usifanye robbery mtandaoni. Kuwa mkulima.
Sawa.
Eh, mimi nawaambiaga wengi online wanafanya robbery. Yaani kama Milambo umesha kwenda benki kwenda kuwithdraw hela ambayo ku deposit.
Hiyo ni robbery.
Hiyo ni robbery. Sasa ni watu wanafanya robbery. Kuja deposit hela unataka kwenda kwa withdraw. How can you do that? Kudeposit maana yake hujaweka value kwa wale unaotaka kuwadai hela, alafu unataka wakulipe hela.
Inabidi iwe kama mkulima.
Eh, unataka mkulima, unataka kwanza upale unani utoe magugu, ulime, upande, inabidi ulime, upande mbegu, upalie magugu, nani au ndio uje uvune baadaye.
Ndio uje
So you have to be a farmer.
Hiyo kwa kweli naona iko imekaa vizuri na it must be a game changer kwa sababu na bwana mmoja anaitwa Myron Golden, yeye huwa anapenda kusema the purpose of learning is not learning,
It's action.
It's mastery.
It's mastery.
Action and it's action and mastery. Yaani malengo ya kujifunza sio kukijua kitu, ni kubobea.
Yeah, na na ndio kweli.
Unajua, The funny thing kwamba hiki ni kitabu cha Amos kinaitwa Naked Offers. Sasa ngoja tueleze kwa nini, tueleze kwa kifupi hichi kitu ambacho tunakieleza hapa, kwa nini tunakishadadia sana, kwa sababu ndio game changer kwenye kile kitu ambacho ile framework iko wapi?
Ile framework iko hapa.
Inaanzia wapi?
Yeah.
Inaanzia hapa.
Template, naked template.
Sasa kwa mfano ukiwa kwenye ukurasa wa 31, ni sura ya 6 hii. Hii ni naked offers ya kucopy na kupaste.
Template.
Template ya kucopy na kupaste. Sasa utafika hapo utaanza kusoma. Hatua ya kwanza, jua tatizo. Hatua ya pili, nenda kwenye shauku ya kawaida. Hatua ya tatu, mechanism. Hatua ya tano, vikwazo, vipingamizi. Una meza hii kitu inakaa kichwani. Ukiwa kwenye elimu kule utafanya mtihani, utaandikwa, utaulizwa, tupe, taja vitu vya muhimu au vipengele vya muhimu kwenye naked offers. Utavitaja. Cha kwanza tatizo, cha pili shauku, cha tatu shauku ya matamanio, namba 4 mechanism, namba 5 vikwazo na vipingamizi.
Shauku
Umeandika vizuri, umepata vyema. Haya, twende sokoni. Mteja anataka umwandikie tangazo kwa kutumia framework hii.
Utafanyaje?
Usipoweza kuandika kwa kutumia hii framework, wewe hujui chochote, pamoja na kwamba iko kichwani. Sasa hiyo ndio tofauti. Kujifunza ni kuelewa tu hiki kitu, lakini malengo ya kujifunza ni kubobea kwenye hicho kitu na kuwa na uwezo wa kukitumia na kuleta matokeo.
kwenye hicho kitu, Kuleta Yes.
Bila hivyo wewe hujui chochote.
Bado hujui chochote. Na the fun thing ni kwamba mimi nakumbuka The fun thing ni kwamba kwa mfano tutumie mfano wa copywriting. Copywriting bana ni ujuzi wa ajabu sana. Unaweza ukasoma vitabu 100 vya copywriting. Ukawa umeelewa copywriting vizuri, yani ukawa unajua kila kitu. Sasa pewa plain paper. Andika.
Unagundua ni kama
Hujui chochote.
Ni kwa sababu hauna experience.
Exactly. Mimi copy ya kusoma na kuandika vitu tofauti. Yaani kusoma copy na kuandika copy ni vitu tofauti. That's why watu wengi huwa nawaambia mimi mara nyingi the best way to kujifunza copywriting skill ni kupitia coaching au mentorship ambayo utapiga side mbili.
Sio copywriting skill tu, ujuzi wowote ule.
Exactly. Mimi huwa nawaambia ukitaka ku master skill, you have to invest a lot of money.
Mtafute mtu ambaye yuko sehemu ambayo wewe unataka kwenda, amemaster kitu ambacho unachokitaka. Nenda kamlipe gharama yake, akusaidie kupita shortcut kwenda pale.
Hiyo ndio shortcut. Sasa shida inakuja moja. Wabongo ni kwamba of course kwa wale nani wabongo kwa sababu ndio ndio. Kuna nilikuwa story moja, kuna
Sorry nachekesha.
Nilikuwa nimetangaza, ilikuwa ni masterclass. Watu walikuwa wanalipia 50,000 50,000. Nikasema nafasi ambapo nafasi ni ziko 50 tu. Umeona? Sasa mlengwa baada yeye I invest ajifunze, akaanza kunipigia mahesabu na anatengeneza mimi. Yaani yeye anaanza kuni
Eh, anasema kwa hiyo hapa bro unaingiza kiasi gani?
Kwa hiyo Unaingiza kiasi fulani, watu wakilipia watu 50. Sio umeelewa? Sio umeelewa vitu hivi. Kwamba sisi hatufikiria kama yani we assume kwamba ni kulipa wewe hela expert na kukuacha wewe. Yaani wewe unajitoa kama it's for you, it's for your investment.
Ni investment.
Kwamba yani you have to change the mindset. Unapolipa expert pesa kwa ajili ya kujifunza skill, you're not paying.
You're Sahihi.
You're investing.
Na hiyo ni
You change mindset. You are not paying for knowledge, you are investing.
Sure, 100%.
Hiyo ndio mindset ambayo utakuwa nayo. Mimi watu wanawaambia kuna rafiki yangu alikuja, mimi kwa mfano jamaa wangu alikuja pale, nikamuonesha receipt za malipo ya vitabu Amazon za mwezi mzima. Zaidi ya 700,000 na kitu within a month. Mbona mshahara wangu lakini mimi nimelipia vitabu.
Sahihi,
Sio kama nielewa. Lakini watu hawajui. Mimi watu wanawaambiaga. Ukiona mtu mzuri kwenye kitu fulani, I mean the really good. Mtu invest hela nyingi sana.
Mwezi uliopita nililipia programu ile nikwambia ya ya Gary Vee.
Ile ulionyesha pale ya nani Ya Gary Vee, yes. Niliona pale.
Pia kama dola 300 hivi.
Exactly.
Sasa Mtu atakuja kwenye program atakushangaa kwa nini unachaji pesa nyingi hivi.
Kama 800,000 na kitu ile.
Nilikwambia kuna mtu mmoja alikuja kununua ebook. Ebook hii ya Wewe ni Mgodi. Akaniuliza gharama, nikamwambia 30,000. Baadaye ananiuliza akasemaje, hii boss umesema ni 3,000 ama ni ngapi? Mwambia Nikamwambia ni 30,000.
Kwamba mimi kama ni 30.
Akasema, ah, mbona ni expensive? Tumezoea hizo gari unanunua 2,000, 3,000.
2,000, 3,000, yeah.
Nikamwambia shida sio hiyo, inategemea unanunua nini.
Yeah, nini kipo ndani?
Sababu knowledge ndio kitu ambacho unachokitafuta. You are paying the price ambayo mtu alikaa akaumiza akili, akaumiza kichwa na kuweza kupita. Amos, the funny thing kwenye hiki kitu ni ukweli kwamba utaniambia wewe kwa mawazo yako. Mimi nilijifunza kwa tabu sana. Yaani iko hivi, yaani huwezi kumtoza mtu gharama ya product yako kwa level fulani kama haujawahi kulipia gharama kama hiyo kwa mtu mwingine.
100% perfect. Na ndio maana huwa tunasema kabla huda, yani kwa mfano kama hujawahi kununua kozi ya milioni 1, huwezi kuuza kozi ya milioni 1.
Huwezi, huwezi, huwezi.
That's the mindset.
Kwa sababu akilini mwako huwezi kuwaza kama kuna mtu anaweza kulipia sehemu program ya milioni 1. Kwa hiyo huwezi kutengeneza.
Yes. Na Na ndio maana wale ambao the people who pay a lot of money kwenye knowledge is the one who sell a lot of product and knowledge.
Iko hivyo.
Yaani mtu ambaye anajua kununua vitu ni mtu ambaye anauza sana. Kwa sababu yes si mnunuaji.
Yeah. Na kwa faida ya mtazamaji, wewe wala usitake kutumia akili nyingi tu, jiulize tu. Unaweza kutengeneza product ya gharama ambayo hujawahi kudhani kama ipo. Chukulia kwenye ulimwengu wa magari, kungekuwa kuna Toyota peke yake. Kuna Toyota kama yule ya boss yule anasema bosi bosi 300,000 tu hii, aga anasemaje?
Kuna yule muuza magari anasemaga hii 300,000 tunakupatia Na 800,000.
na 800,000.
Sasa nataka tu nikupe experience moja. Chukulia kama kwenye magari kungekuwa tu na Toyota peke yake. Kwa hiyo kuna unaweza kupata sio gari milioni 10, milioni 20, milioni ngapi. Ukaja ukashangaa mtu ana labda tuseme ana Bugatti. Sijui ana Rolls Royce. Unashangaa, "Ah, hizi gari ni milioni 50, milioni 100. Hii ya bilioni 1 inatoka wapi?" Sasa imagine kama wewe ungeweza kufikiria unaweza kutengeneza gari ukaiuza bilioni 1, na wakati wanauza magari wanauza mwisho milioni 1.
Yeah, maana uko limited.
Hiyo Ndio maana ya unapo invest kwenye product fulani, kwanza unapata yale maarifa, lakini kitu cha pili unachopata ni exposure kwamba aha, kumbe kuna watu wanaweza kuchaji mentorship milioni 1. Nimwambia Gamos, mimi kuna mentorship ambazo unachaji mpaka milioni.
Yeah. Na it's possible na cha ajabu people are still paying.
Watu wanalipa.
Ndio cha ajabu.
Watu wanalipa kwa sababu na the good thing, kwa sababu tulikuwa tunazungumza hapa kutoka kwenye taarifa. Taarifa ukisoma kwenye hiki kitabu unakuwa unajua vitu Amos alivyoandika, si ndio? Hata ukienda kuuliza ChatGPT inaweza kukupa taarifa kama hizi. Lakini knowledge ya Amos kukufundisha, kukushika mkono, kukuelekeza, kukupitisha kupitia mentorship ni experience pekee ambayo ChatGPT hawezi kukupatia. Ndio maana kama ni mtaalam lazima uwe na coaching na mentorship. Kwa sababu ndio sehemu pekee unaweza kuwa na uwezo wa kutransform maisha ya watu face to face.
Na utofauti ni kwamba ChatGPT anakupa information.
Anakupa taarifa.
Lakini expert anakupa experience.
Kabisa.
That's the difference.
100%.
Expert anakupa, mimi nitashare experience yangu ya sokoni moja kwa moja.
100%.
Lakini ChatGPT hana experience. Yeye anakupa taarifa ambazo yeye amekuwa amepigiwa. Sio, umeelewa?
Na hii maana yake nini? Ukirudi kule tulikuwa tunazungumzia kwenye taarifa na kuzitumia, maana yake kama taarifa ulizokuwa nazo kwenye ujuzi wako haujazitumia na zikaleta matokeo, wewe na ChatGPT, ChatGPT anakuwa bora kuliko wewe.
Eh, hamna tofauti. Kwa sababu wote mna taarifa.
Una taarifa. Au ChatGPT yeye ana taarifa za kila kitu.
Kwa hiyo yuko more advanced kuliko wewe.
Kwa hiyo that is the point.
Kwa hiyo yuko more advanced kuliko
Amos, nikurudishe nyuma kidogo kwenye story yako moja hapa. Ya million dollar, million dollar dream.
Ah, Million dollar dream, million dollar dream.
Million dollar dream. Nataka tu kujua Nataka kujua what is it?
Yeah, million dollar dream.
Ni kitu gani?
Okay, million dollar dream bana. Hii ni kama inavyojieleza dream. Dream ni ndoto, eh. Ehe. Mimi huwa naota vitu ambavyo kawaida mtu anaweza akadhani nimechanganyikiwa. Ehe. That's why mimi huwa na yani umeona hii million dollar dream. Ukienda nyumbani kwangu pale, kila sehemu ipo. Pale sebuleni nimeweka pale juu kabisa pale kwenye ofisini kwangu, ukienda washroom nimeweka pale juu, ukienda na kulala nimeweka. Kila nikiamka asubuhi naiona. Sio, umeelewa?
Sahihi.
Na hii sasa pale nimeichambua kabisa. Na I think kama nimeichambua, ukitaka kutengeneza dola milioni 1 kwa mwaka, kwa siku utakuwa kutengeneza shilingi fulani, kwa wiki, kwa mwezi.
Umei reverse engineer.
Yes, nime reverse engineer. Kwa hiyo najua nitaka kupiga hii kitu inabidi kwa siku niingize hii ile huwa inanikumbusha kwamba I have a dream. Mimi ndoto yangu mpaka of course nilijiwekea mpaka nifika mwaka 2030 mpaka 35, 2030 mpaka 35. Mimi nitatengeneza hiyo hela.
1 million Dola milioni 1.
Dola milioni 1. Kupitia the same skill ambayo naifanya.
Sahihi.
Hii kitu unaweza kudhani haiwezekani. Lakini I'm telling you, Inawezekana 100%.
Inawezekana, inategemea unafanya nini.
Kwa sababu hii maana kama ukiweza kutengeneza milioni 10 online. Hiyo ni proof kama milioni 100.
Yeah. Unaweza kutengeneza 100, unaweza kutengeneza buku.
200. Unaweza kutengeneza buku online. Maana yake unaweza kutengeneza shilingi 10,000. Unaweza kutengeneza 100,000, unaweza kutengeneza shilingi 1,000,000. Hivyo inakuwa inaenda hivyo. The only thing ambacho kina matter, what are you starting? What are you selling?
Yeah, sahihi.
Sio, umeelewa? That's what matters. Na hii kwa hiyo ni kama ndoto yangu ambayo huwa nimejiwekea na nimejipa interview ya miaka. Kwa ndani ya miaka fulani mpaka mwaka fulani mimi nishatengeneza hii pesa. Na mimi nilisemaga yani hii hapa hiyo kwa njia halali, kwa njia isiyo halali itengeneze. Sio kama umenielewa?
Sahihi.
Yeah, lakini mostly of course kwa njia halali.
Yeah, that's very powerful kwa sababu usipokuwa na big dream utaishi ndoto za watu wengine tu. Hautakuwa na uchungu na Na kuamka kila siku ukipigania kitu fulani Yeah, kwa hiyo I think that's very powerful.
ambacho na kinani. Yes, kwa hiyo, yeah, kwa hiyo it's a dream ambayo
Amos, kwa mtu ambaye anatufuatilia sasa hivi, ni mfanyabiashara tu na anatamani kujifunza sales, ni vitu gani vya muhimu angalau vitatu tu ambavyo akivifahamu itamsaidia sana kwenye kuuza na kuweza kuwa bora kwenye vitu anavyofanya? Mtu ambaye hana muda wa kuingia kujifunza copywriting per se, lakini anatamani angalau kuwa na ABC, watu wenye biashara ndogo ndogo na vitu kama hivyo. Vitu vitatu vya muhimu.
Tugusia kwa upande wa information au tugusia kwa biashara za nini?
Jumla tu, jumla. Yes.
Okay, kitu cha kwanza ambacho natakiwa actually ajue, mtu ajue, hauko kwenye biashara ya bidhaa wala huduma. Ah. Uko kwenye biashara ya watu.
Sahihi.
So kama hujajifunza kuhusu bidhaa na huduma yako, jifunza kuhusu watu. Unajua kitu ambacho watu wengi huwa tunakiignore tu. Yaani mtu unakuta ameweka nguvu nyingi sana kwenye bidhaa, kwenye huduma yake, lakini ana ignore the equation ambayo ni nini?
Watu.
Watu ndio kitu cha muhimu zaidi kuliko hata hiyo. That's why huwa unasema kitu cha kwanza sokoni huwa sio product ama huduma ama chochote. It's a hungry crowd.
Ah, sure,
Soko lenye kiu. Ukiwa soko lenye kiu, ukipeleka chochote chochote kinauzika. Lakini kama kuna soko lenye kiu, no matter how good your product is, bado you have something to do. Yaani utapata wakati mgumu sana. Mgumu sana kuuza hiyo product yako. Kwa hiyo itakuwa wajue watu. Kipi kinafanya watu wanunue watiki? Yaani kipi kinafanya watu hawanunui vitu from nowhere. They buy things for reason. Yaani mtu hawezi kuja kununua bidhaa kwako kwa sababu unauza. Nobody cares about you. Umeona? So don't tell me how good you are at what you do. Tell me how good your product will make me. Si kwa sentence mwemeelewa. Kwamba usiniambie uko vizuri kiasi gani kwenye kutengeneza product yako. Niambie product yako itafanyaje iko vizuri.
What is in for me?
Exactly. Kwa hiyo jifunze kuhusu watu, learn about psychology, learn about, yani you have to know exactly about people. Kwa nini watu wanunua vitu?
Sahihi.
Kipi kinafanya watu wanunue vitu? Ehe, watu wanunua vitu kwa kuangalia vitu gani? Those things ndio vya muhimu zaidi. Kwa sababu at the end of the day they are the ones who have money.
Okay. That's good.
Money is not in the product. No matter how good the product is.
Pesa ziko Kwa watu.
Hey, yani no matter how good the product is, you have to it has to be sold. Kwa kina nani sasa?
Kwa watu.
Hao watu.
Let's go. Number two.
Yeah. Namba mbili, learn how to sell. Again, the money is not in the product. It's in your ability to sell. Mimi nakwambia kitu kimoja. Sokoni hakujawahi kuwa na uhaba wa bidhaa. Hata siku moja. Yaani soko halina uhaba wa bidhaa nzuri. Bro, kuna watu wana product nzuri, kuna watu wana huduma nzuri. Lakini they are making actually no money. I mean no money. Kwa nini? They can't sell it. Umeona? Kitendo cha kuwa na bidhaa nzuri hakitoshi and nobody cares about your product. Can you sell it?
Sure.
Can you make somebody pay for money kile ambacho nakiuza? Hapo ndio pa muhimu zaidi. But at the end of the day you need money in the product. Hicho ni kitu cha pili.
Cha tatu.
Kitu cha tatu, you have to be visible.
Watu wakuone.
People don't buy the best product in the market. They buy the best marketed product.
Sahihi.
Yaani ndio kitu ambacho watu wengi wana miss.
Sio hawanunui bidhaa bora, wananunua bidhaa ambayo Iliyotangazwa vizuri zaidi.
Iliyotangazwa vizuri. Exactly.
Ah.
iPhone sio kama ni nzuri kuliko Samsung. Hiyo kitu hamna. No, it's the best marketed product. Sio kama umenielewa.
I think Vitu vitatu powerful sana hivi.
Huo ndio ukweli. People don't care about how good your product is. How well your product is being marketed.
Labda tukiunganisha tu na hapo kwa kuweza kujazia kwa mtu yeyote ambaye yuko kwenye biashara, ili mtu aweze kuwa bora kwenye kuzungumza na kusema story yake, inabidi afahamu vitu gani? How do you become a good storyteller kwenye kitu?
Ah, cha kwanza itakuwa tofautisha kati ya story na event.
Sawa, ehe.
Watu wengi huwa wanasimulia event, sio story. Unataka ujue story na elements zake. Na ndio kile mimi nilisumbua sana zamani.
Ukipiga story unakuwa umeishia kupiga event.
Watu wanasimulia matukio.
Kwamba Ilikuwa ni Tukuyu Mbeya saa 2 asubuhi. Hilo ni tukio.
Wanasimulia tukio. Wanasimulia tukio, sio story.
What is the difference?
Story cha kwanza inakuwa na emotions.
Inakuwa na emotion.
Ehe, story inakuwa na emotion na Na story inakuwa na vitu vitano. Kitu cha kwanza, inakuwa na character. Au tunasema inakuwa na shujaa, hero unayemzungumzia. Either ni wewe mwenyewe ama ni somebody. Cha pili, inakuwa na place. Place. Ni kama movie yani, inakuwa na place. Wapi ilitokea? Okay? Yaani story yako ilitokea sehemu gani? Na useme ilitokea Dar, Dar wapi? Mimi nikisema ilitokea Kimara Korogwe, alafu ukisema ilitokea Dar. Mimi wa Kimara Korogwe naona iko powerful kuliko wewe.
Sahihi.
Kwa hiyo tunakiita specificity Specific kwenye story.
Yeah. Uko sahihi.
Ni maana kwenye movie wanaweka location South, Durban, South Africa. Sio, umeelewa?
Naweka mwaka pale.
Eh, naweka mwaka na sehemu. Wana specify, mtu ukisema hicho kitu tayari msomaji anaanza kutengeneza picha kichwani. Mimi ndio kitu kimoja.
Sahihi.
The moment ukamfanya msomaji atengeneze picha kichwani, umesha win. Ukimfanya mteja afikiri kwenye story, ushapoteza.
Eh, hutaki kumfanya mteja afikirie kabisa.
Na kitu kingine, message kwenye story. Usisimulie story, onesha.
Don't tell, show.
Alinunua maji akanywa. Alinunua maji ya Uhai akanywa. Mmoja akasimulia, mmoja akashow. Alinunua maji ya Uhai. Hadi kichwani naona picha chupa ya Uhai. Sijui kama umenielewa. Huyo alinunua maji. It's too general. Alinunua maji gani? Kwa hiyo sitengeneze kichwa kichwani. Unajua ubongo wa binadamu unafikiria kwa njia ya picha.
Sahihi.
Kwa mfano nikisema neno apple. Sema neno apple. Kichwani mwako umeona apple yenyewe, umeona maandishi, umeona nini? Kichwani mwako. Neno apple. Umeona maandishi ya apple, umeona tunda? Yeah, that's how it works. Kwa hiyo ukisema kitu mtu haoni neno, anaona picha hicho kitu.
Sahihi.
Sijui kama umenielewa. Ehe. Kwa hiyo kuna touch zake actually, kuna touch zake ambazo na kitu kingine, story iwe na character, iwe na sehemu, iwe na time. Time hapa namaanisha muda.
Sawa.
Either ni siku, either ni saa, either ni mwaka. Kitu kingine, iwe na honest struggle ya huyo character.
Conflict ile.
Yaani story yako isiwe straightforward. Nilikuwa mnene, baada ya kutumia dawa hii hapa nikapungua uzito. Hiyo sio story, brother.
Nikajaribu product, nikaenda gym, nikapiga gym, piga gym kwa miezi 3. Wapi?
Nikashindwa.
Nikaachana na gym.
Supplement product sio ngapi ngapi, wapi?
Nikashindwa.
Hiyo honest struggle uliokuwa unaipitia, yaani iko hivi. Serious story ipo kwenye struggle za unayemsimulia. Huo ndio moyo wa story. Ndio maana ukiwa unaangalia movie,
Tengeneza ile relatability.
Exactly. Ndio maana ukiwa unaangalia movie, pale pale ambako Sterling anateswa, ndio watu wanalia. Yaani Sterling anapitia wakati mgumu, labda anateswa, ananyongwa, anauawa, wazazi wake anauawa. Hapo ndio watu wanalia, wanaanza kumuonea huruma huyo Sterling kwamba wanakuwa, that's how you connect emotionally. Na hiyo ndio power story sasa iliko hapo. Usipowafanya watu wa feel, wakufeel kwamba waanze kuona, ah, say, mimi nisha kuandika story, mtu anasoma mpaka analia. Yaani mtu anasoma story anatoka na machozi. Sijui kama umeelewa. That's how you know you have won. Kwamba umegusa emotion moja kwa moja. Umeona? Na kitu kingine, you must, lazima story yako iwe na lesson.
Oh, yeah. Lazima
Yaani story yako haiwezi kuwa story for the sake of a story. It must has a lesson.
Okay.
Story yako imelenga kudeliver message gani?
Sawa.
Sasa story nyingi ziko story
Zina hang juu.
Yeah. Kwa hiyo story yako lazima iwe na
Sawa. Na kuna msemo wako mmoja hapo wewe unapenda sana kuutumia kwenye mazungumzo.
Yes.
Utatengeneza pesa ndefu sana ukiwafundisha watu kuvua samaki kuliko kuvua samaki wenyewe.
Huu msemo watu wengi wanaogopa kusema, lakini nausemaga kwa sababu that's the reality. Kwa sababu ni ukweli, okay? Ni ukweli. Kuna siku nilikuwa nasoma The Economist. I think ni blog au ni jarida, The Economist ile. Waliandika hivi. Unafahamu Lamborghini? Lamborghini. Wale wanauza magari ya Lamborghini. Magari ya Lamborghini yanatengeneza pesa nyingi zaidi kwa kuuza taarifa zinazohusu Lamborghini kuliko kuuza Lamborghini magari yenyewe. Sio kama umeelewa. Let me repeat. Kampuni ya Lamborghini, ya Lamborghini inatengeneza pesa nyingi zaidi kwa kuuza taarifa kuhusu gari za Lamborghini, kuuza Lamborghini
kuuza magari yenyewe.
Hiyo inakupa picha gani? Ya kwamba Kuna pesa nyingi zaidi kwenye taarifa ya hicho unachokifanya kuliko hicho unachokifanya. Yaani kuna taarifa nyingi zaidi, yaani kuna hela nyingi zaidi kwenye content creation. Yaani kuna hela nyingi zaidi kwenye taarifa kuhusu content creation kuliko content creation yenyewe.
Hapo vizuri. Ndio vizuri.
Sasa mimi watu wanawaambia, mimi I'm not a copywriter. I'm in the copywriting business. Mimi kwenye copywriting business. Mimi I'm not a copywriter. Wana mimi wanawaambia. I do more than copywriting. Mimi naandika copy and I still sell information about copywriting. Cha ajabu ni kwamba pesa nyingi zaidi zinaijia kwenye taarifa za copywriting kuliko kwenye kuandika copy.
Ya, na hiyo ni very powerful. Nimekuuliza kwa sababu hapo kuna watu wengi sana wanatutizama ambao wana maarifa mengi, wana ujuzi, wana kila kitu. Lakini wanaogopa kupackage taarifa zao na kwenda kuziuza sokoni. Yeah, sasa I think that's a big challenge kwa sababu wewe ukijiuliza kwa mfano, waga unanunua vitu gani? Ukinunua kitabu kwa mfano ni information. Ukienda kununua kozi is information. Umeenda shule, umeenda primary, umeenda sekondari, umeenda chuo, ni information na kubadilisha na kujifunza.
Unapolipa ada, unalipia information. Unalipia
Sasa kwa nini vitu ambavyo uko navyo unavijua hutaki kuvidokumenti ukaviweka kwenye mifumo sahihi na ukaviuza? Yaani kwa nini hutaki kutengeneza shule yako?
Exactly, ndio changamoto. Mimi kuna mzee mmoja nilikuwa naongea naye actually last week. Ni mzee amekaa kwenye market department ya kampuni fulani kwa miaka zaidi ya 19. Hata kama amestaafu. Mzee anajua he is very very well informed kwenye marketing. Yani he knows exactly na alikuwa mfanyakazi bora kwenye hiyo nani hiyo department. Siku nikamwambia hivi, kwa nini siku nikamwambia kwa hiyo ameshapewa kina mgongo chake, ameshapewa kina mgongo chake, ndio hivyo anajua shughuli imeishia pale. Lakini nikamwambia kwa hiyo mzee unataka ufe na taarifa ambazo tayari unazo kichwani. Na kama kuna watu ambao they want to learn those kind of information. From those information.
Sahihi.
Kwa nini hiyo experience yako ukaingiza kwenye maandishi alafu ukawaachia urithi mpaka wajukuu zako hata kama utakufa? Sababu inaendelea kuuzika. Mzee alikuwa amazed, alishangaa vibaya. Hii is that possible? Nikamwambia it's possible 100%. Sasa mimi mbona siwezi kuandika? Huwezi kuandika, kuna watu ambao wana kazi hiyo. Wewe unakaa pale unamsimulia story anaandika. It's fine. Au unamsimulia story anarekodi.
Eh, au unarekodi tu kwenye sauti.
Yaani why don't you package your information and sell it experience about that? Tena hiyo ni real experience ambayo amekaa miaka 19 sokoni.
Hiyo ni Na hiyo ni changamoto kubwa sana kwa watu wengi.
Hiyo ni product hiyo. Wengi wengi wanashindwa hivyo. Mtu unakuta amestaafu ana experience ya kutosha ambayo soko linahitaji. Lakini amekaa nacho.
Najua Moja kitu kingine ambacho kinahuzunisha ni kwamba jamii zetu zimetutengeneza kuona kwamba makampuni ama mataasisi makubwa ndio yana haki ya kuuza.
Lakini ni hela zile. Yeah, of which is
An individual ukiuza kitu unakuwa kama vile una tamaa ya pesa.
Yeah, lakini ukweli hauko hivyo. Kuna kampuni moja Mirambo, kama unaijua, ushawahi kusikia, inaitwa Agora. Agora Company. Hiyo natoa sana mfano wa Agora. Agora ni information marketing company. Agora kwa mwaka wanatengeneza dola bilioni 2 kwa kuuza taarifa. Agora. Agora ilianzishwa mwaka 79 na Bill Bonner. Walikuwa ni competitor wawili wakaungana kama mimi na wewe tuungane then tufungue kampuni ambayo hawana product. Wanachokifanya wao West Expert wao kitu pekee ambacho wanacho ni list ya audience. Wana email list zaidi ya milioni 10 email. Wanaweza kufanya kwamba wewe Milambo si you are good kwenye content creation. Sasa baadaye tutafanya interview.
Sawa.
And then baada ya hapo tutakuficha kwenye publication pale bana, tunafanya interview na Milambo and then ukitaka kupata interview ya Milambo you have to pay labda shilingi 1,000 per episode. Ziko episode labda episode 10. Lakini Milambo na wewe pia kutoka kwenye sale inapatikana wewe utapata commission pia.
Sawa sawa.
Kwa hiyo wao wana feature experts and then they make money with the experts. Kwa yaani wanakuja na interview, wanapata taarifa, then they sell the list. Wanatengeneza dola bilioni 2 kwa mwaka by selling information. They don't have a product.
Kitu ambacho kila mtu Kila mtu ambacho anaweza kujifanyia mwenyewe, si ndio?
They have a platform. Exactly. Umeona? Kwa hiyo ni I think ni mindset ambayo bado tunayo ndio inatufanya tunakuwa vile. Lakini in real sense ni kwamba you can make a lot of money actually by selling what you know more than doing what you know.
I think that's very very powerful.
Exactly. Na hii wengi huwa wanaichukulia poa. Nadhani ni kwa sababu unajua wabongo wengi hawajawahi ku experience mtu akilipia taarifa hela nyingi. Lakini kwa mimi maisha kulipa mpaka dola 1,000 taarifa na mtu humjui. Yaani ni kitu ambacho naona kama Watu wanaona poa.
Watu watu wanachukulia poa.
Mimi I'm living my life totally 100% by selling information. Mimi nikiwa na kompyuta na PC yangu, I'm good. Mimi ukinifungia ndani, I'm not bragging, I'm being honest. Nifungie ndani. Nipe unajua naambia nifungie kwenye chumba ambacho kuna umeme na kila kitu na bando internet. Nipe kompyuta, nipe smartphone. Sawa. Alafu niweke bastola kichwani. Niambie kwa mwezi usio milioni 1. Sipo tena niwe na napiga shamba. I'll make it. Sina chochote hapo. Nifungie tu chumbani alafu uniweke bastola kichwani. Niambie ikifika siku 30 hujaingiza shilingi 100,000 tunakupiga bastola. Uniui. Sifi, nakwambia sifi. I'm telling you.
Kuna a lot of value ambayo watu watanunua huku wapende usipende.
Exactly. What I can do. Nakwambia kitu moja. When you have something, mfano sasa hivi Milambo, unaona sasa hivi sasa hivi. You can sell even a black book. Kwa leo bado sasa hivi. Sasa nikaandika title tu ya ebook. Nikaandika mimi ambayo nitamfundisha ndani ya ebook. Alafu nikauza black book.
Watu wakaingia kununua.
Sio, umeelewa? Kwa nini? Nishafanya mara nyingi tu hivi. Mimi vitabu vyangu vingi huwa naviuza kabla sikutoa.
Na pre-sale.
Yaani kama sijaandika nishauza kitabu. Yaani kama sijakiingiza sokoni nimeshauza, nimeshatengeneza milioni 2 yangu au milioni 3 nimeshakaa hapo. Ninaanza kuiandika.
Na hiyo ndio approach bora.
Yeah, mimi nikwambia natoa kitabu mwezi ujao. Sianza, sifanya chochote, nimepata title tu.
Napenda title.
Title tu.
Nafahamu.
Sio kama nielewa.
Na Amos, kwenye vitu vyako binafsi ni mambo gani ambayo, ni jambo gani ambalo watu wengi hawajui lakini ni la muhimu sana ambalo limekusaidia sana kubadilisha maisha ama ambalo tunakuhusu sana?
Yes. Actually, kitu cha kwanza kabisa, mimi huwa siwazi mara mbili kutia pesa kwenye either coaching, either kitabu, either chochote. Yaani I don't think twice. Yaani mimi hata kama na kumi ya kula hiyo nikaona kitu cheap cha kinauza 10,000 ambacho naona kinanifaa na nanunua. Na huo ndio udhaifu wangu mkubwa, honest. Na sijawahi kujutia. Sijawahi kujutia kwa sababu hivi nilivyo mimi nakwambia ukweli, sio kwa bahati mbaya. Yaani sio kwa bahati mbaya hata siku moja. Yaani, I deserve exactly to be here where I am.
You paid the price.
Kwa sababu I invest a lot of money kwenye hichi kitu. I pay for knowledge. Makochi ya Nigeria dola 300, dola 200 kila mwezi unalipia.
Na Nigeria wazee wa kazi kabisa wale.
Sio, umeelewa? Kwa hiyo mimi yani soko haliwezi kukuheshimu. Na soko sio wajinga, they know the real OGs. Mimi nitakwambia ukweli. Watu wanajua kabisa huyu jamani mweupe. They know. Mimi nakwambia.
Naonaga Naonaga maguru huko mtandaoni.
Nakwambia. Mimi mara nyingi naambiaga my brother wa Milambo. Mimi huwa sijiitagi guru wa copywriting mpaka sasa siwezi kujiita guru. Bado kwa sababu bado naamini bado sijui vitu vingi sana kwenye copywriting skill. Sio kama umenielewa. Wala namchekeshaga Milambo hapo.
Kuna maguru wengi wako sana huko mtandaoni.
Yeah. Kwa hiyo ni vijana ambao wana nani, lakini of course kama hilo jina mimi naliheshimu kwa sababu hata mentor wangu mimi Albert hajawahi kujiita guru. Yeye ajiita mwalimu tu.
Sawa, yeah, uko sahihi, uko sahihi. Soko ndio linatakiwa likutunuku hilo jina, sio wewe ujiite. Amos, tukizungumzia branding na positioning kwa vijana ambao wana uchu wa kuingia kwenye soko la information marketing, ni makosa gani ya kuepuka ama vitu gani vya msingi kufanya ili kuweza kutengeneza positioning imara na kuweza kuwin kwenye game, kwenye industry?
Mistake moja moja kabisa ambayo mtakao kuepuka ni kuwa generalist. Yaani hiyo ndio kitu ambacho ai ai ai, yaani hiyo ni kosa kubwa na ndio mistake ambayo inalamba watu wengi sana. Kila niche ambayo unaijua wewe, tukichukua niche tatu, tukichukua health, niche ya afya, money making, au tukachukua na nini? Kuna health, kuna wealth, alafu na nini?
Afya.
Eh?
Ah, relationship, yeah.
Kuna watu ambao tayari wana mizizi mikubwa, they have names and brands. Sio kama umeelewa. Kuwafanya watu wakujue haraka unavyodhani wewe ni ngumu kama utaenda kama kwa mfano kama ukasema labda life coach, Ukajiita wewe pale juu life coach.
Life coach.
Yaani life coach, relationship coach. Yeah, what is that? Sio kama umeelewa.
Tapwaya.
Hapo utoboi. Na hata ukitoboa itakuchukua miaka. Kwa sababu kuna mtu ambaye tayari watu wanamjua na wanamwamini. Lakini ni rahisi kupenya, ni rahisi kupenya sokoni kwa kuchukua kitu kidogo tu ambacho huyu ana just simple, kwa mfano kwenye mahusiano. Mimi nikasema mimi nataka nilenge tu na kina mama wajane ambao wanataka kuolewa tena. Hapo tu nikadili na hapo. Mimi nataka nilenge labda na wanandoa tu. Nikadili tu na wanandoa tu. Kadili na hapo. Okay, upo kwenye healthy, labda weight loss. Mimi nataka ni focus na wale ambao wamejifungua, wanataka kurudisha miili yao, shape zao za zamani. Kwa watu watakujua tu ni mtaalamu wa kina mama ambao waliotaka kujifungua.
Kwenye sub niche ambazo unakuwa umechagua.
Exactly. Take sub, usichukue niche. Chukua sub niche.
Sahihi.
Kwa sababu ukisema niche uko kwenye health. Sub niche maana yake kwenye health kuna nini hapo? Chukua kitu hapo.
Sahihi.
Mimi ningesema mimi ni digital marketer, usinge hakuna mtu ambaye angenijua kwa sasa hivi. Kwa sababu tayari kuna Gilsanti wako. Sio kama unaelewa.
100%.
Eh, kuna watu tayari huwezi kumtoa pale. Tayari Wana credibility, wana kila kitu.
Uko sahihi kabisa. Uko sahihi. Na kwa zama hizi sasa ambazo tunaona kuna maendeleo makubwa ya AI, mitandao iko hapa. Vitu gani vya kuzingatia ili kuweza ku stand out?
Kitu cha kuzingatia actually ni speed. Unajua mimi huwa nasemaga katika dunia sasa hivi sio samaki wakubwa ndio wanakuwa samaki wadogo. Ni samaki wenye speed ndio wanakuwa samaki wengine. Unaona, speed ninayozungumzia hapa ni speed ya kuacquire taarifa na knowledge. No matter how big you are kwenye brand, kwenye niche yako. Anaweza akaja kichapa, anajua vitu vingi kuliko wewe, akakuacha kama umelala. Na watu wakakusahau mazima. Mimi nakwambia, wakakusahau mazima. Kwa hiyo speed ya kuacquire taarifa inatakiwa iwe juu sana. Mimi hakuna kitu ambacho kinatoka kipya kuhusu copywriting sema nisikijue.
Sawa.
Yaani niko very well informed kwenye niche yangu, bro. Yaani najua nikitoka pap nishatia hela.
Speed.
Nikuja AI kwenye copywriting, nishatia pesa kwenye AI. Nishasoma course kuhusu copywriting skill ambayo inahusu mambo ya AI. Na actually AI hawezi kaandika copy. AI anakusaidia kwenye research tu. Copy is thinking.
Sahihi.
You think and then ni kama copy, AI ni tool ambayo inakurahisishia kazi, lakini sio kama ndio ikufanyia kazi. Huwezi kumchukua mtu ambaye hajawahi kuandika copy umpe copy ya landing page aandike copy ka convert. Hamna kitu kama hicho.
Sure.
Atakudanganya tu.
Okay, sure. My brother, nakushukuru sana kwa knowledge na madini ambayo umeshare mpaka sasa. Labda kama kuna kitu chochote kidogo ambacho ungetamani kuongezea, kwa sababu sasa tunataka tuende kwenye session ya pili ya muda mfupi kwa ajili ya kuweza kudiscuss na wadau na kuweza kuona vitu wanavyofanya kwenye industry na kuweza kuona namna bora ambavyo tunaweza kuwashauri na kuweza kuboresha kwa kupitia vitu ambavyo wanavifanya. If there is anything to add.
Okay. Kitu cha muhimu zaidi, of course tunaongea milango mara nyingi. Shortcut ya kufika unakotaka kwenda. Specifically kama ndio unataka kuingia online, okay? Au unataka kufanya biashara yoyote ile, no matter what you are doing, by the way. Ile specifically leo nataka tuguse zaidi kuhusu online kwa sababu ndiko dunia inaenda huko. Shortcut ya uhakika kabisa. Ya kwanza, write what you want. Yaani unataka watu kujua kama nani. Au unataka kujua kwenye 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 skill gani?
Karibu maji. Karibu. Sawa.
Unataka kujua kwenye skill gani? Yaani unataka watu wakisema, wakitaja jina lako wapate picha yao kwenye nini? Andika sehemu. Hiyo step ya kwanza. Step ya pili, tafuta mtu ambao yuko vizuri kuliko wote Kwenye hilo eneo.
kwenye hilo eneo.
Hiyo step hii ipo, mbona ipo na watajia hapa ni very important, ni muhimu mno hicho kitu ambacho watu wengi huwa hawakwambii. Chagua niche yako unataka kujulikana nako. Cha pili, angalia kwenye hiyo niche yako ambayo umeichagua. Who is the best one kwenye hicho kitu kuliko wote?
Sawa.
Kwa nini? Kwa sababu it is not what, haijalishi unajifunza nini, bali unajifunza kutoka kwa nani.
Sahihi kabisa.
Yaani hii ndio kitu cha muhimu sana katika ulimwengu wa sasa hivi. Kila mtu ni expert.
Sio kama umeelewa. Kila mtu ni coach.
Wazee wa ChatGPT.
Exactly. The issue is unajifunza kutoka kwa nani? Kwa sababu mtu ambaye unataka kujifunza kutoka kwake ndio anakuja kuwa kioo chako baadaye.
Sahihi.
Huo ndio ukweli. Kama unataka kuingia kwenye content creation ukajifunza kwa Milambo, unataka muangalie Milambo kwa hiyo stage aliyofika Milambo, nikimwangalia Milambo, do you want to be like Milambo? If the answer is yes, learn from that guy.
Huko
Kwa sababu utakuwa kama yule, yani huwezi kuwa zaidi ya mentor wako ambaye unajifunza kutoka kwake.
Sahihi.
Huo ndio reflection yako. Kwa sababu kile ambacho amekufundisha wewe ndio kile ambacho wewe utakuja kufanya.
Replicate.
Kitu cha tatu ambacho nani, and then nenda kamuuliza huyo mtu how much he charges or she charges kwenye coaching program. Pay that money. Huyo kwanza mara mbili. Mlipe huyo mtu. Hiyo ndio shortcut ya uhakika kwa kumaster chochote kwa muda mfupi. Kinyume na hapo, Kinyume na hapo utasugua bench sana kwa sababu utapitia matrial, maerror, matrial, mwisho wa siku unaweza kuchukua miaka 3 na bado watu hawakujui.
Nakubaliana na wewe. I think that's very powerful.
Yeah, this is a shortcut actually. You ukifanya ile shortcut you can master anything within short period of time na ukawa expert mzuri. Na watu wakakujua na ukatenga a lot of money.
Asante sana, my brother, kwa that word. Niwakaribishe wataalam mezani.
Yeah, wataalam karibuni.
Karibuni mezani tupige story hapa. Tuzungumze mawili matatu kwenye industry na niche ambazo mnafanya. Karibuni, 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 karibuni.